Kamili.
Na tukianza taarifa zetu, serikali kupitia afisi ya msemaji wake Isaac Mwaura imetangaza kuanza mkutano wa mawaziri kujadili namna itakavyoimarisha huduma zake kwa Wakenya.
Hayo yakijiri ni kwamba mrengo wa upinzani umekosoa serikali kwa kuondoa dhana kwamba kuteuliwa kwa Odinga kuwania kiti wenyekiti wa Umoja wa Afrika kutatikisa mipango yao ya kisiasa.
Na Geoffrey Nyongesa na mkusanyiko wa taarifa zilizojiri hii leo.
Kulingana na Mwaura, mkutano huo utang'oa nanga hapo kesho mjini Naivasha baada ya kuwasilisha ripoti kuhusu utendakazi wa mawaziri nchini.
Kenya Kwanza administration is having a retreat this coming from today, actually, all of the way to Wednesday, starting with a parliamentary group meeting that will, of course, set the agenda.
Hayo yakijiri, muungano wa Azimio la Umoja umesisitiza kwamba kuteuliwa kwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuwania wenyekiti wa Baraza la Umoja wa Afrika hakutasitisha juhudi zao kuikosoa serikali.
Wangapi wanamwombea baba apate hiyo kazi? Na sisi kutokana na network yetu kidogo tutasaidia ilivyo.
Watu kadhaa wanauguza majeraha mabaya baada ya gari walimokuwa wakisafiria kupoteza mwelekeo na kuanguka kwenye mzunguko wa Globe jijini Nairobi. Inadaiwa dereva basi hilo alikuwa mlevi chakari na kushindwa kulidhibiti gari hilo lililokuwa likitokea maeneo ya Kikuyu kuingia mjini.
Dereva alikuwa mlevi kabisa. Gari ilianza Manux na huko juu ikagonga gari ingine.
Hao wenzenu wa KBC.
Muungano wa wafanyikazi nchini umekashifu uongozi wa shirika la utangazaji KBC kwa kukosa kurejesha huduma ya maji kwa wafanyikazi miezi kadhaa iliyopita na kufanya mazingira ya kikazi kuwa magumu.
Mama kidogo kwa ajili ya HRC, part of it in my write-up. You cannot believe that an institution like KBC does not have water, running water, which can be used for drinking for staff. They cannot be used for visitors to visit, and it becomes worse over the weekends when even the toilets are stinking.
Geoffrey Nyongesa, NTV.